Mwambie mwenzako usinione wa kawaida, wakati wangu tu haujafika. Unaweza kumwona mtu maskini maskini, hawezi hawezi, ana mashida ya ndoa, ana huzuni nyingi, ana majonzi mengi, wewe ukamlaumu huyu ni kwa sababu hajasoma au kwa sababu ana mkosi. Hapana, wakati wake tu haujafika. Kila mtu ana majira yake. Majira yakifika duniani vitu vyote vinakuelekea wewe ili ufurahi na ucheke. Wakati umefika. Wakati ukifika wala hutumii nguvu nyingi sana kusababisha mambo yatokee. Wakati kama hujafika unatumia nguvu nyingi kweli kupossibilize, ni possibilize nyumba, ni possibilize gari, mpaka unajikuta umepata kigari cha ajabu ajabu. Yaani kagari ka ajabu kwa sababu umeng'ang'ania hatua ambayo sio ya kwako. Kwenye maisha huwa kuna hatua, hebu sema hatua. Kuna hatua ambayo hujaifikia, achana nayo. Using'ang'anie kupiga tambo moja mpaka Magomeni, utaumia. Life is full of stages. There are times that you're stressing yourself to move into a stage that basically you are not yet there. Unang'ang'ania kwamba na mimi ili nionekane nimo nimo, ndio maana unaona watu wanasemaga uongo, nyumba hiyo ya kwangu hiyo, gari ile ya kwangu ile. Ili kwamba awe ngongoti, ajinyoshe nyoshe. Kwa kawaida Mungu akianza kukupa huwa anakupa hatua kwa hatua. Anakupa kitu kidogo na hicho anachokupa hukipotezi. Unaposhangaa unapata mume mara unaachwa, unapata mume mara unaachwa, huyo sio wa kutoka kwa Mungu. Unapata mchumba mara unaachwa, unapata mchumba leo anaelekea kabisa kutafunga ndoa, baadaye hapana, baadaye mambo yangu hajakaa sawa, baadaye yani ni mchumba wa majira. Kuna wakati anakoleza kabisa, unajua sasa hivi unashangaa tena hayupo tena. Mchumba huyu mbona ni kama dawa za majira. Mungu akikupa kitu amekupa. Lakini when you are at rush, unapong'ang'ana wewe upate haraka haraka vya dharura, unapata kisicho. Na unaona Mungu akiamua kukupa jambo anakupa. Hatua za Mungu ni ndogo ndogo, lakini kila unayoipata hupotezi. Unapanda form 1, form 2, form 3, form 4. Ukimaliza form 4 hutarudi form 1 tena. Pengine liwepo tatizo fulani. Unaingia high school, umetoka chuo, umepata kazi, unatoka baadaye unakwenda kidogo unapanga chumba kimoja. Kama unapanga chumba kimoja, hapo chumba kimoja kizuri tu, nimeshawahi kuwa nacho mimi. Unakuwa na kachumba kimoja hapa, hapa kuna kitanda, hapa kuna maji, hapa kuna jiko, hapa kuna nguo, hapa kuna viatu vimepangwa. Kile kile kimoja. Unapokuwa na jumba kuu unajiuliza iliwezekanaje? Iliwezekana kwa sababu majira yalikuwa ya namna hiyo. Maji yako hapa, chini ya maji hapo kuna grasi zimepangwa vizuri, huku chini huku kuna yani vipo kachumba kamoja lakini kako loaded, na kitanda chake huwa kimetandikwa siku zote, kwa sababu si ndio sebuleni pale. Hata kama yule mtu ambaye alishazoea kuamka tu anabwaga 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 shuka. Unajua kuna watu wengine wakiamka, hasa wakaka. Wakaka wana tatizo sana kutandika kitanda chao kabla hajaondoka. Anaamka anabwaga, tutakutana nacho jioni. Lakini wakiwa na chumba kimoja wanatandika vizuri, sababu wanajua watu wanaweza wakaja. Anatandika vizuri, nakuta yuko busy, anaweka vizuri kamoja. Baadaye maisha yanaanza kuwa vizuri, bwana nipate kimoja na sebule. Unapopata kimoja na sebule hautakiwi rudi kwenye kimoja tena. Unanielewa? Yaani hatua za Mungu ni kwamba using'ang'ane haraka, ziwe zinakuja pole pole, kila unayoipata huipotezi. Using'ang'ane. Rafiki yangu mmoja akatoka Uingereza akapanga jumba lenye vyumba 8. Baada ya wiki moja anatolewa nje, anaenda kupanga kwenye chumba kimoja. Hiyo sio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu haina majuto. Na tena baraka ya Mungu inatajirisha. Mungu akiamua kukubariki, kila unachopata unakishikilia, inakuwa unapanuka siku kwa siku, hatua kwa hatua. Sasa chumba kimoja, baadaye viwili, baadaye viwili. Sasa hivi bedroom, sasa una bedroom sasa. Kuna bedroom huko ndani na vitu vingine viko huko ndani. Sasa hapa kuna makochi, kuna friji. Ingawa bado pana tatizo kwa sababu na dining iko pale pale. Bado pana tatizo kwa sababu kila kitu kiko pale pale, lakini angalau una sitting room. Baadaye maisha yanakwenda, unawaza bwana, Angalau nipate vyumba vitatu, wageni hawana pa kulala. Ulipokuwa na chumba kimoja walikuwa wanalala wapi? Sio kwamba unafikiri wageni wamekosa pa kulala, umepanukiwa tu. Eti unajua wageni wanapokuja, ulikuwaga na chumba kimoja, wageni walikuwa wanalala wapi? Na wageni walikuwa hawaji. Sasa unaongeza vyumba vitatu, ujiletee matatizo, uongeze budget. Lakini wala huoni tatizo kwa sababu tayari ni hatua ya namna hiyo. Baadaye vyumba vitatu vinatosha. Baadaye vyumba vitatu vitatu, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, baadaye ninunue kiwanja. Unaelewa eh? Baadaye unanunua ka kiwanja mahali kadogo. Ka kiwanja kenyewe kununua ni hatua tu, hatua 10 kwa hatua 13. Lakini wewe unaona inatosha kwa sasa hivi, haka kanatosha. Nijenge tu nyumba, ukitoka nje unatoka kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Lakini si ni kwangu, unajenga. Baadaye unakuja kugundua baadaye, ujenzi wa kwanza una matatizo, yani hata nilivyojenga kiajabu ajabu, nyumba yenyewe sikuweka hata nondo, nilikuwa sijui. Unapata kiwanja kingine kikubwa zaidi. Maisha yanaanza. Baadaye kiwanja, kiwanja, baadaye nipate kigari cha kuendea kanisani. Kigari chenyewe unachopanda chenyewe sio zile gari hasa, ni kile kidogo kidogo kama kibebi walker cha namna fulani fulani, kidogo kidogo. Lakini wewe kwa sababu hujawahi kumiliki gari unaona nimepata. Baada ya muda unagundua unakwenda. Maisha yanatakiwa yaende hivyo. Mungu anapoanza kukubariki hatua zake huwa ni za pole pole. Kuiba ni kung'ang'ania hatua ya mbele ambayo hujafika. Narudia tena. Mwizi anataka apige hatua mbele, hajawahi kufika pale, anataka awe na Land Cruiser, anataka awe na nyumba, awe na magari, awe na nini, hajafika hatua hiyo. Mwizi kimsingi, tatizo la wizi ni kukosa uvumilivu, kuisubiri ile hatua ambayo Mungu amekupa. Lakini Mungu ni Mungu wa hatua kabisa. Na huyu mtu anawaza sasa kwamba mimi bwana siwezi. Hatua isiyo ya Mungu sasa ni kwamba anakurupuka tu, amepata hela yake pale, anapanga nyumba nzima, hata hawazi nimelipa ya mwaka, baada ya mwaka itakuwaje? Ukiisha mwaka ndiye anakutumia message, naomba unisaidie kwa matatizo makubwa sana, sina kodi ya nyumba nadaiwa. Unamuuliza shilingi ngapi unalipa kwa mwezi? 800,000. Vyumba vingapi? Vyumba vitatu. Una kichaa? Unamkuta sasa alikuwa na vyumba vitatu Kigilagila Jetirumo, sasa ana chumba kimoja Mbezi Beach, na hawapeleki watu nyumbani kwa sababu watu waliwahi kumuona akiwa na vyumba vitatu. Sasa anawaza niwapeleke kwenye chumba kimoja, watasema, wataniuliza yalikwendaje? Mungu anapokupa maendeleo anakupa maendeleo balanced, yanakuwa ni hatua kwa hatua. Mwambie mwenzako usinione wa kawaida, wakati wangu tu haujafika.